Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illallah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in ba'd. معشر الإخوة والأخوات، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية مباركة طيبة. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darsa yetu hii ya muandamo wa mwezi, na labda pengine leo ikiwezekana ikawa ni siku ya mwisho ya kuzungumzia aina tofauti ya upinzani ambao kwamba umetolewa na Al-Imam Shawkani. Tumemaliza na kwa sasa Sheikh Nasr Bacho kuhusiana na hadithi ya Kurayb na Ibn Abbas. Ikiwa tutamaliza leo insha Allah, kesho tutakuwa na kitu mukhtasar wa maudhui nzima. Tutabakiwa na masala ya muandamo mfungo tatu, muandamo mfungo tatu wa sikukuu ya Hajj. Huu insha Allah tabaraka taala, ikiwa Mwenyezi Mungu atatujalia tuko katika uhai, tuko hai, tutauzungumzia vile vile ukifika mfungo tatu tukijaliwa, ikiwa tuko hai na tuko wazima na taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mambo yote yanahitajika, uwe hai uwe mzima na taufiki. Kwa hivyo tunaendelea na kuelezea upinzani ambao kwamba ameutoa Sheikh Nasr Bacho katika kitabu chake. Kwa nini hakubaliani na masala ya kutoa hoja au ya kutoa dalili kwa hadithi ya Kurayb na Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma? Anasema katika upinzani wake watatu, anasema pili, kama ingalikuwa kuna dhana ya kuwa mwezi ukionekana popote watu wafunge. Samahani, arudie tena. Pili, kama ingalikuwa hakuna, kama ingalikuwa hakuna dhana ya kuwa mwezi ukionekana popote watu wafunge, Ibn Abbas radhiyallahu anhu asingekuwa na haja ya kumuuliza Kurayb juu ya habari za mwezi wa Sham kwa kusema thumma dhakara alhilala faqala mata raaitum alhilal, kisha akataja habari ya mwezi na akamuuliza lini mmeuona mwezi, na vile vile akasema faqala, akasema anta raaita, wewe umeuona. Kwa hivyo anasema Sheikh Nasr Bacho kwamba asingekuwa na haja ya kuuliza habari hiyo, yani kuuliza kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu kuhusu habari hiyo, kumuuliza Kurayb, inaonyesha kwamba ilikuwa kuna dhana hii kwamba mwezi popote ukiandama watu wafunge. Sasa yeye hapa anamuuliza hivyo kwa sababu gani? Kama ilikuwa dhana hiyo hamna, hiyo ndio hoja yake. Jamani, tazameni hizo hoja zinazotolewa, hizo hoja za kiilmu zinazotolewa. Kwa hivyo ukiona watu kama hawa wamekubaliana masala kama haya, usistajabu, kwa sababu kila mtu na upeo wake Mungu alimpa kufahamu. Sasa tuulize swali kwanza ili ipate kuwa ndio jawabu. Kwani niliwauliza katika kitabu, niliwauliza nilitumia neno au niliwahutubu Wazanzibari, kwa sababu shekhe alotunga kitabu ni Mzanzibari. Niliwauliza, enyi, kwani nyinyi Wazanzibari, kabla ya kuja hii fikra na Sorobacho kwamba watu wafunge kwa mwandamo mmoja, zamani huko Afrika Mashariki watu wote wanafunga kwa mwandamo, kwa miandamo yetu, yani hatufuati mwandamo wa dunia. Sasa kabla ya kuja fikra hii, kwani sisi hapo Zanzibari tulikuwa hatuwaulizi watu wanaokuja kutoka katika miji mingine au nchi nyingine swali kama hilo? Hatuwaulizi watu, je, nyie mwezi mmeuona lini? Hili ni swali ambalo kwamba mpaka leo hii watu wanaulizana. Mie binafsi nauliza watu hapo, Wahindi nani, kwenu mwezi umeenda lini? Na wako wanauliza. Ni swali la kawaida kwa Waislamu kuulizana katika mwezi wa Ramadhani hasa, na hata mfungo mosi na mfungo tatu tunakuwa tunaulizana mwezi umeona lini, nyie kwenu sikukuu lini, nyie kwenu Ramadhani imeanza lini? Ni swali la kawaida. Sasa ikiwa sisi Tunaulizana swali kama hilo, wala haiwi ajabu kwetu. Kwa nini iwe ajabu kwa Ibn Abbas kumuuliza Kuraib? Kwa nini iwe ajabu kwamba Kuraib katoka Sham kaenda Madina, Ibn Abbas akataka kujua habari za Sham? Ni kawaida maulama huwa wanataka kujua habari hususan za mambo ya dini. Kwa hivyo kamuuliza mwezi huko umeenda lini? Ni kitu cha kawaida. Hakujawa na hoja ndani yake kwamba kulikuwa na dhana kwamba mwezi mwandamo mmoja ufatwe na walimwengu wote. Tunarudia tena kukariri, hicho kitu hasa kwa ulimwengu wa kale kilikuwa hakiwezekani, kwa sababu kuwezekana kwake lazima kuwe na habari na ilikuwa haipo. Kwa hivyo tusilazimishe rai, lakini kwa hali yoyote, hata tukijalia kwamba kweli ilikuwepo dhana hiyo kwamba muandamo mmoja unatosha kwa walimwengu wote, hata tukijalia kwamba kweli dhana hiyo ilikuwepo, dhana hiyo inabomolewa na kile ambacho kwamba kakisimulia Ibn Abbas hapa kwamba hivyo anavyofanya yeye ndivyo Mtume aliwafundisha. Kwa hivyo tukichukua kwamba kulikuwa na dhana, baadhi ya watu wanafikiria hivyo, si jambo la ajabu kwamba watu wafikirie hivyo, lakini kinachotafutwa ni ushahidi kutoka katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Ibn Abbas katoa hoja kwa alichokihifadhi kutoka kwa Mtume. Bali kwa upande mwingine tunasema kwamba suala la Kuraib aliposema, yule Kuraib aliposema kwamba je, hutosheki wewe kwa kuona Muawiya na kufunga kwake, kwamba Muawiya hukushauona na kufunga kwake, basi kipengele hichi kinaweza kutoa maana ambayo iko kinyume kabisa na fikra ya Nasaru Bacho, kwa maana kwamba ndicho ambacho kwamba kinaweza kuthibitisha hasa kwamba wakati huo ulikuwa mwezi wa mbali, hauzingatiwi mbali. Inawezekana ikafahamika vile vile. Kwa nini? Au pia inaweza kuwa ikafahamika kwamba lao ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundisha kutendewa kazi muandamo wa mbali, au ingelikuwa katika enzi hizo wanazingatia muandamo mmoja tu, basi Kuraib asingelisema maneno hayo, asingelikuwa na haja ya kumuuliza Ibn Abbas swala hilo, asingekuwa na haja ya kumuuliza Ibn Abbas, je, hutosheki wewe kuone kwamba Muawiya mwezi kauona na watu wa Sham umeuona na wamefunga, hutosheki? Hakuwa na haja. Ikiwa Mtume kweli kafundisha kwamba watu wafuate muandamo mmoja dunia, Kuraib angelimwambia Ibn Abbas, lipeni siku moja iliyokupiteni ya mwandamo wa Sham. Sinajulikana, kitu maarufu kinajulikana kwamba watu wafuate mwandamo mbali. Ibn Abbas hakufuata wao, au mwezi umeandama Sham kwanza. Kwa hivyo Kuraib hakuwa haja hata kuuliza swala hili, angeuliza, angemwambia tu Ibn Abbas, mwezi umeandama Sham katika tarehe kadhaa, siku moja kabla yenu, na kwa hivyo itatubidi hapa Madina siku moja tuilipe. Kwisha. Angelimwambia hivyo. Kwa hivyo utakuta kwamba Kuraib kumuuliza kwake swala hilo, kumuuliza Ibn Abbas, kunatoa ushahidi wa wazi kwamba hakukuwa na dhana hiyo iliyoenea kwa mwezi ukionekana popote watu wafunge. Hakukuwa na dhana hiyo. Kwa hivyo hapa utaona kwamba Sheikh bado hajatoa kitu ushahidi hasa, hususan kila kipengele anachokitoa ni shubha, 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 shubha. Kinachotakiwa ni dalili. Dalili kama aliyotoa Ibn Abbas kwamba hivi Mtume ndio alivyotufundisha, na kama tulivyosema na kukariri kwamba hiyo inazingatiwa kwamba ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu shekhe ana upinzani wake mwingine, anaendelea, anatoa kwa nini hakubaliani na masala haya yanayopatikana katika hadithi ya Kuraib kwamba ndio tegemeo la kwamba kila watu na mwandamo wao. Anaendelea na hoja zake, anasema hivi, lakini hapa anatoa mukhtasar tu na sijanukuu neno kwa neno. Upinzani wake unasema, nafupisha kwamba riwaya ya Kuraib inasema kwamba yeye alikuja Madina mwishoni kwa mwezi. Mwishoni kwa mwezi inawezekana ikawa ni tarehe 26, 27, 28, 29 au ikawa ni tarehe 30.
Riwaya inasema kwamba mwisho wa mwezi ndo karudi Madina. Kwa hiyo mwisho wa Madina tuchukulie ni hapo 26, 27, 28 mpaka kufikia 30. Inawezekana ikawa hivyo. Sasa tuchukulie ni moja katika tarehe za mwanzo, yani 26 au 27 au 28, 29, kwamba katika tarehe hizo moja ndio Kuraibu kafika Madina. Hii ina maana kwamba mwezi ulikuwa bado unaendelea, bado haujakwisha, bado umo katika mwezi. Kwa hivyo basi Ibn Abbas aliposema kwamba hatuachi kufunga, hizi hoja za Nasr Bachu hizo, Hoja za Nasr Bachu. Ibn Abbas aliposema kwamba hatuachi kufunga mpaka tutimize siku 30 au tuone mwezi, ni sawa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyofundisha kwamba tusifunge mpaka tuone mwezi na tusifungue mpaka tuone mwezi. Na mwezi Madina ulikuwa haujaonekana. Hiyo ndiyo hoja yake nyingine, lakini kama unavyoona ni hoja dhaifu sana. Zote ni mushkila kwamba hakukaa kafikiria, alikuwa anazungumza tu, anasema tu, anaandika, hafikiri zile hoja zake. Tunasema kwamba tumesema na tunasema kwamba kauli ya Ibn Abbas aliposema kwamba mpaka tutimize siku 30, mpaka tutimize siku 30, kuna bomoa haya maneno yako, kwa sababu kutimiza siku 30 kwa Madina ni kutimiza siku 31 Sham, kwa sababu Sham mwezi umetangulia siku moja. Kwa hivyo ikiwa mwezi aliukubali mwezi wa Sham, kama aliukubali, hana haja kutimiza 30 yeye lazima afike 29 tu. 29 akifika basi iwe ndio mwisho kwa hali yote ile. Mfahamiana eh? Kwa hivyo 29 ikifika hana haja tena ya kutazama mwezi. Hana haja ya kutazama mwezi. Huna haja kutoa hoja kwamba ndi alivyofanya Ibn Abbas ndivyo, kwa sababu Mtume kaagiza kwamba watu wasifunge mpaka uone na wasifungue mpaka uone. Si ushaonekana Sham tayari? Sham ushaonekana, na hapa ni siku itakuwa mwezi 29 kwa kule 30 au mfungo au tarehe mosi. Kwa hivyo mwezi umekwisha manake. Sasa ikiwa unakiri kwamba habari imeletwa na ni habari sahihi na habari hiyo haikufanya kazi Madina, halafu unarudi unatuambia kwamba ilikuwa ni maarufu katika zama hizo kwamba muandamo wa mbali au muandamo mmoja unaotoka mji mbalimbali watu waufanyie kazi. Utaona hapa kuna namna fulani ya kujigonga katika maelezo yake. Kwa hali yoyote, Ibn Abbas lau aliukubali mwezi huo wa Sham, aliukubali, basi hapa ikifika tarehe 29 stop kufunga basi, kwa sababu kule kwa hakika Sham siku hiyo ni tarehe 30 au tarehe mosi. Kwa tarehe mosi itakuwa ni sikukuu, sikukuu hakuna kufunga, na kama ni tarehe 30 basi itakuwa ni mwezi umekwisha. Kwa hivyo mwezi mwandamo mmoja ambao kwamba unadai tayari umekwisha, lakini hilo halikutendeka. Sina haja ya kusema sana, kuna mambo mengine yanajikariri, ni yale yale takriban yanakaribiana. Halafu anaendelea shekhe kutoa upinzani wake watano, pia anafupisha, anasema, na ndio wa mwisho, anasema kwamba katika upinzani wake watano kwamba tukijalia kwamba Kurayb kafika Madina tarehe 30 sasa, basi Ibn Abbas alikuwa na sababu madhubuti ya kuukataa ushahidi wake, kwani utakuwa ni ushahidi uliotolewa na mtu mmoja, na ushahidi wa mtu mmoja haukubaliki katika mwezi mwandamo wa Shawali mfungo mosi. Tizama kwanza, mtu kama kwambeni anaandika kitu ambacho kwamba hafahamu mwenyewe, sijui anakusudia tarehe 30 ya nchi gani, je, ya Sham au ya Madina? Kwa sababu ikiwa tarehe taban nakusudia akikuwa tarehe 30 ya Madina, ndio mwenyewe alivyoeleza mwanzo hapa, tarehe 30 ya Madina kafika. Sasa kwanza shekhe anaandika kitu nakwambia anaandika kama hayupo mwenyewe. Kwani tarehe 30 ya Madina ishafika tarehe 30, kuna haja ya shahidi? Mwezi ukishafika tarehe 30 kuna haja ya shahidi? Kama nimeona mwezi, si mwezi umekwisha tu. Sasa vipi tena utasema kwamba Ibn Abbas alikuwa na hoja madhubuti kwa sababu shahidi wa mtu mmoja katika mwezi mwandamo haukubaliki? Vipi utasema maneno hayo? Naye Ilikuwa kushatimiza siku 30. Kwa hivyo kwanza, kama ninavyokuambia, mtu anaandika kitu yeye mwenyewe hajui anaandika kitu gani. Lakini pia hapa ukitazama huu upinzani huu aliotoa hapa, utakuta kwamba ni tofauti na upinzani mwingine aliotoa huko nyuma. Utaona kwamba kuna kitu mgongano katika sehemu hii. Utaona kwamba katika sehemu zilizotangulia utaona kwamba Sheikh anasema kwamba Ibn Abbas aliukubali ushahidi uliotolewa na Kurayb. Baadhi ya sehemu alikubali, baadhi ya sehemu hakukubali. Tumefahamiana eh? Wakati hapa anajenga hoja kwamba Ibn Abbas hakukubali mwandamo. Ndio hivyo kitabu kizima kiko hivyo, mara hapa kukubali, mara hakukubali. Kwa hivyo hapa vile vile kuna kitu kujigonga. Lakini kwa ufupi tukijalia hivyo alivyosema yeye Sheikh, tukijalia hivyo alivyosema yeye kwamba lau Kurayb alifika siku ya tarehe 30 Madina, basi Ibn Abbas alikuwa na hoja madhubuti ya kuukataa mwandamo wake, ushahidi wake, kwa sababu ushahidi wa mtu mmoja katika mwezi mwandamo wa Shawwal haukubaliki. Tuchukulie hapo hapo. Kwani Kurayb alikwenda kushuhudia habari ya mwezi mwandamo wa Shawwal kwani wa mfungo mosi? Kurayb alikwenda alitoa ushahidi, na wala si ushahidi, ni habari, katoa habari ya mwezi mwandamo wa Ramadhani ulioandama Sham. Bas, na hapa ndo kwenye khilafu yetu. Habari yake yeye kaenda kutoa habari ya mwandamo wa Ramadhani ulioandama Sham. Mwandamo huo huku Madina haukupata soko, ukakataliwa. Tukapata ushahidi kwamba mwandamo mbali haufanyiwi kazi mbali. Kama ulikubalika mwandamo huo, kwa sababu yeye kaenda kutoa habari kanavyokuambia, na hata ingelikuwa shahidi mmoja anakubalika katika mwezi mwandamo. Ushahidi wake yeye haukuwa katika mwezi wa Shawwal mfungo mosi, bali ni katika mwezi wa Ramadhani, mwezi mwandamo wa Ramadhani. Kwa hivyo ushahidi wake kwa mujibu wa misingi ni kwamba ukubalike, lau ulikuwa ni ushahidi, na lau ulikuwa mwezi unafuatwa, mwezi mwandamo mmoja unafuatwa kwa ulimwengu wote. Kwa hivyo kama ulikuwa umekubalika na ilikuwa inajuzu kisheria, ni kwamba Ibn Abbas siku ya tarehe 29 wasimame Madina, asifunge tena basi. Waona tuambia ushahidi mtu mmoja hakubalika katika mwezi Shawwal. Maana haya pia akasema Ibn Qudama, lakini maneno ambayo kwamba hayakubaliki, hana kichwa la miguu. Yeye hakwenda kutoa ushahidi wa mwezi wa mfungo mosi, alikwenda kutoa habari ya mwezi wa mfungo tatu, wa mwezi wa Ramadhani, samahani, ambao kwa mwezi wa mwandamo wa Ramadhani wa kufunga ndio ushahidi wake, na si ushahidi, ni habari. Na ilikuwa ni habari, ni kitu mutawatir katika mji kwamba Muawiya kauona mwezi, watu wameuona, yeye mwenyewe kauona, watu wamefunga na yeye kafunga. Uhabari sasa kuna nini tena? Ni kwamba kitu cha yakini, yani sio kitu cha kusema mtu labda kasahau, labda hakuona uzuri. Ni kitu ambacho kwamba ndani yake kuna reminders, vitu vya wenye kukumbusha zaidi ya kimoja, kwamba kafunga, watu wamefunga. Huwezi kusahau kwa kitu kama hicho. Ukasema kwamba asijui mwezi umeonekana vile nimesahau, pengine labda ulionekana nimesahau. Watu wameuona, wewe umeuona, mtawala kauona, yeye kafunga, watu wamefunga, na wewe mwenyewe umefunga. Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo kwamba vinamkumbusha kiasi kwamba haiwezekani kwamba iwe ni kitu kilikuwa ni habari isiyokuwa na msingi. Kwa hivyo mukhtasar ni kwamba Kurayb kaenda kupeleka habari ya mwezi mwandamo wa Ramadhani, si mwezi mwandamo wa mfungo mosi. Na mwezi mwandamo wa Ramadhani hautaki mashahidi wawili, mshahidi mmoja anatosha. Lau ilikuwa ni ushahidi, kama ingelikuwa kaenda kushuhudia kwamba mimi nimeuona mwezi, kwa mfano, alikuwa kwa Ibn Abbas akamwambia nimeuona mimi mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kufunga Ramadhani wa nimeuona Sham, basi hiyo peke yake ingekubalika kwa sababu ni shahidi mmoja. Na vipi mtu aseme kwamba Kurayb, inawezekana vipi kusema kwamba Kurayb alikwenda kutoa ushahidi wa mwezi wa Shawwal? Mwezi wa Shawwal ukaona wapi? Mwezi wa Shawwal huo ukaona wapi? Hususan ukisema hapa kwamba alifika katika siku ya tarehe 30, kama alivyojalia hapa kwamba siku ya tarehe 30 ndio afika Madina. Huo mwezi kauona wapi? Je, aliuona Madina Kama kaona Madina ndio itakuwa watu Madina nao pengeuona vile vile. Je, kauona Sham siku hiyo? Yaani kauona Sham mwezi halafu aje zake Madina siku ya siku hiyo hiyo alikuwa anaruka. Kwa hivyo huu upinzani kwanza wenyewe, hii hoja iliyotoa hapa haina kichwa wala miguu. Ni hoja ambayo haina kichwa wala miguu. Kama ninavyokuambia, hakuna hoja ya ilmu yani. Hakuna hoja ya ilmu iliyojengeka juu ya misingi ya ilmu ya usul fiqh na lugha ya Kiarabu na mengineyo na ilmu ya hadithi, hakuna kitu kama hicho. Kuna hizi hoja ambazo zinakaribia au zinakuwa ni kama hoja za mitaani. Na kwa hakika haitakiwi kujadili masala ya dini makubwa kama haya kwa hoja kama hizi. Kwa hivyo habari ya Kurayb ilikuwa ni kuhusu mwezi wa Ramadhani, si katika mwezi wa, na ndio mmoja aliposema fastuhilla alayya hilalu Ramadhan, fastuhilla alayya hilalu Ramadhan wa ana bisham, kwamba mwezi ukaniandamia mwezi wa Ramadhani na mimi niko Sham, si masala mwezi wa mfungo mosi. Halafu jambo la pili ni kwamba lao kama ni hivyo ambavyo kwamba amezungumza Sheikh Nasr Bacho, sasa ina maana gani kauli ya Ibn Abbas aliposema kwamba hatuachi kufunga mpaka tuone mwezi au tutimize siku 30? Yaani tukisema kwamba yani anasema kwamba tukijaalia kwamba Kurayb kafika pale siku ya mwezi 30, halafu na Ibn Abbas naye anamwambia kwamba hatuachi kufunga mpaka tutimize siku 30. Ala, hiyo mantiki iko wapi sasa hapa? Si leo siku tarehe 30. Tena huachi kufunga mpaka utimize 30 vipi sasa? Leo ndio tarehe 30 shafika. Halafu unasema kwamba huachi kufunga mpaka utimize tarehe siku 30. Vipi sasa? Utaona kwamba hii ndio ninavyokuambia ni hii hoja yenyewe haikujenga katika mantiki. Hii hoja yenyewe ambayo kaitoa Sheikh Nasr Bacho hapa haikujenga katika mantiki. Ilikuwa sitaji hasa. Kama unavyoona sehemu nyingi zilikuwa hazikubaliki kabisa. Hata hazina katika kitabu. Kwa hivyo hadithi hii ya Kurayb ni hoja ya wazi, ni hoja ya wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaamrisha kwamba mwezi wa mbali usitendewe kazi mbali. Kwa sababu kwanza hii si kwamba ni kauli ya Ibn Abbas peke yake, kwa sababu Ibn Abbas alikuwa kwa Madina na wala yu'raf lahu mu'arid, hajulikani mtu alompinga kwamba alimpinga, mimma yadullu ala annahu kana ijma'an sukutiyan, kwamba inaonyesha kwamba hii ilikuwa ni makubaliano ya kimya kimya, kwamba mmoja akasema wengine wamenyamaza. Wasingeli nyamaza, hususan katika masala kama haya, lazima zingekuwa riwaya nyingine kwamba fulani kapinga, fulani kapinga, fulani kapinga, fulani kapinga, na hapa ingelikuwa masala ni ijtihadiyya, ni mambo ya ijtihadi. Natoa tanbihi kidogo ambazo pia nilizitoa katika kitabu changu kwamba mwezi wa Sham, jambo la kwanza, hii tanbihi ya kwanza, kwa mwezi wa Sham haukuonekana na Muawiya tu. Hilo jambo la kwanza tufahamu ni kwamba bali aliuona Muawiya na aliuona Kurayb na wakauona watu wa Sham vile vile. Na wakafunga, na Muawiya akafunga naye Kurayb akafunga. Nasema hivi kwa sababu kuna baadhi ya watu wanadai kwamba Ibn Abbas aliukataa muandamo wa Muawiya, muandamo wa Sham, kwa sababu Muawiya alikuwa ni mtu asi, alikuwa ni mtu ambaye kwamba ameasi. Kwa hivyo ndo sababu ya kukataa muandamo wa Sham. Kwa hivyo upinzani huu pia haukubaliki. Kwa sababu hiyo ndo kwambia ni kwamba kwanza muonaji hakuwa Muawiya tu, na hata kama aliona Muawiya hata kama alikuwa ni asi, lakini hakuwa mushriki. Alikuwa ni mtu anaamini Uislamu, anaamini Mungu mmoja, anaamini mtume. Tena kama kafanya maasi, kafanya nini, hiyo ni baina yake na Mungu wake, tutakayemhukumu. Lakini katika hukumu dhahir habari yake inakubalika, hususan katika masala kama haya. Hiyo tukija lao tulijaalia kwamba muonaji alikuwa ni Muawiya peke yake, lakini kaona Muawiya, watu wameuona, na yeye mwenyewe Kurayb kauona, na wakafunga na akafunga. Kwa hivyo hoja hiyo si hoja ya msingi. Jambo la pili ni kwamba Ibn Abbas katoa sababu ya kwa nini kaukata huo mwandamo. Kwa nini tumtilie maneno katika kinywa chake? Tuseme kwamba Ibn Abbas kaukataa kwa sababu Muawiya alikuwa asi. Kwa nini tuseme hivyo?
Ibn Abbas mwenyewe katasahau kwamba hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi ninavyofanya mimi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuamuru. Bas hoja yake iko hapo. Hakusema kwamba kwa sababu Muawiya alikuwa asi au vipi, la, hajasema hivyo. Kwa hivyo hizi ni tambihi mbili ambazo kwamba pia nilizitoa katika kitabu changu. Masala haya itakuwa tumefika mwisho, tumeshamaliza mpaka mwisho kuzungumza masala haya. Kilichobaki insha Allah tabaraka taala kutakuwa darasa ya mwisho ya kufanya mukhtasar wa mjadala mzima huu tukijaliwa. Kwa hivyo insha Allah hayo yatakuwa kesho penye uhai na uzima, na tubakia na masala ya mfungo ya mwezi muandamo mfungo tatu. Hilo insha Allah tabaraka taala itakuwa katika mwezi wa mfungo tatu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.